Naitwa Jane na nimeitwa hapa na my step sister. So nataka kusikia kile anataka kuniambia. Nilikuwa nimemtoa ushago kuja kukaa naye. Kuna vile alinishinda, wacha nisikie vile atasema.
Naitwa Lucy na nimekam hapa kuomba sistangu msamaha. Niligeusha nyumba yake club ya mapati, ila naomba afungue moyo wake anisamehe. Mambo sister, imekuwa muda tujaongea, na siku hii ya leo nimekuleta huku kuomba msamaha. Naomba ufungue moyo wako unisamehe.
Nikusamehe? Hiyo ndio umenitia hapa.
Ndio.
Unataka nikusamehe? Kisha
Turudiane, nirudi kwako,
turudiane. Bado unatamani kuishi kwangu?
si ndio?
Wewe unajua kwenye nilikutoa wewe.
Ulinitoa home kwetu, kwetu mimi na wewe.
Unakumbuka kwenye nilikutoa? Unakumbuka kenye ulinifanyia? Nilikutoa ushago, ulifanya nini kwangu?
Nilikuja ukanigeusha house girl wako.
Nilikugeuza house girl. Ulikuwa umekaa muda gani ndio nikugeuze house girl? Nilikuahidi ukikuja nitakufanyia nini? Si nilikuwa nimekuambia utulie, ungojee kila kitu itakuwa in control. Alafu ikawaje?
Lakini si nilikaa mwezi 3 hata sikuona change, hata nguo hukuwa unaninunulia.
Sikuwa nakununulia, ulikuwa unavaa hadi nguo zangu unasema sikuwa nakununulia.
Ukafukuza msichana wako wa kazi. Au kufukuza msichana wako wa kazi?
Unavaa nguo zangu unaweza enda nazo party, unafanya vile unataka, unagawia hadi marafiki zako.
Uko serious? Nilikuwa navaa nguo zako. Mwili yako na yangu inaweza ingiana?
Wewe sasa unataka kukataa hadi unagawa marafiki zako.
Haya basi, pole basi.
Sema kile ulikuwa unani, kile umenitia hapa.
Hata wewe ulinikosea. No.
Nilikosea, sasa uko na guts za kusema nilikosea.
Hata wewe ulinikosea.
Nilikufanyia nini nilikosea?
Uliniambia nikikuja huku utanipeleka campus, utaniprovide hata always.
Hizo zote nilikwambia nitakufanyia, nilikuwa sijaacha kufanyia.
Hata always. Pads ni pesa ngapi?
Pads kwangu nilikuwa na pads kiasi gani kwa nyumba?
Aya, mbona uliacha kununua diaper ya watoto?
Unaongea kuhusu pads. Hebu sema kile umenileta hapa, wacha kunisinya na pads na nini.
Nakuomba msamaha.
Msamaha wa nini unatakaje? Kwangu sikutaki.
Nisamehe.
Kwangu sikutaki.
Ingawa wewe na mimi
Wewe ulikuja nilikuita kwangu, ukasahau mimi ni dadako, hata kama mimi ni step sister yako. Mbona dadako wote hawakukuchukua, mimi nikakuchukua? Ukakuja kwangu ukakosa heshima, unafanya kila kitu vile unataka.
juu hata wewe uliona niko desperate ushago, ukanileta huku kuniweka house girl wako.
So sikukusaidia, niliona uko desperate na nilikusaidia nikuje nikupeleke college, nikakwambia, nikakuahidi hadi nitakupeleka kazi, wewe unakuja kufanya vitu zenye hazifai.
Niambie college gani uliapply? Ni college gani uliapply?
Ulikuwa unataka kila kitu nikifanya nikwambie ama nikuje nikuonyeshe ndio ujue nimeapply?
Si ndio? Mimi nikiosha vyombo si ulikuwa unaniuliza sufuria mbona hazijang'ara?
Si lazima vitu zing'are, kwani tutatumia vitu chafu? Ona vitu zenye unaongea. Kwangu nilishaamua sikutaki. Kuna kitu ingine. Wewe kwanza huna adabu hadi ukafika to an extent ya kuchukua bwanangu.
Si ndio? Kosa si yangu. Ni wewe ndio ulinipea freedom, ukaacha mume wako kwa nyumba.
Kosa si yako. Hata una haya unaongea hivyo.
Si ulimwacha kwa nyumba? Kama nikupeleka watoto swimming, si ndio?
So kwa nyumba nilikuwa nakuachia wewe. Hivyo ndo unaongea.
Si wewe ndio uliniweka house manager, nikamanage hadi mume wako, shida ilikuwa wapi?
Still hivyo ndo unaongea. Na uko serious unaongea hivyo.
Siongei. Nakwambia.
So niliamua nilikuachia huyo bwana, nilikuachia. So sijui msamaha unaniomba ya nini? Mimi niliendelea na maisha yangu na familia yangu, bwana nilikuachia. Uko satisfied?
Hapana sister yangu, hapana, haiendangi hivyo.
Hapana nini tena?
Hata wewe uko na makosa.
Niko na makosa. Wewe ulikuwa unakuja kwangu kunitoa makosa, si ndio?
Ehe. Hata wewe si uko na makosa.
Ulikuwa unakuja kwangu kunitoa makosa na kuuliza.
Ai.
Ah, nakuuliza ulikuwa unakuja kwangu kunitoa makosa nitulie aje?
Si utulie. Tulia. Tulia.
Wewe ni msichana mdogo, nilikuwa nataka nikusaidie lakini hausaidiki. Dada zako wote si walikutupa, ukaangalia venye maisha imekuchapa.
Ni udogo wangu ndio maana ulikuwa unanishautia.
Unaona venye maisha imekuchapa. Ukiwa kwangu ulikuwa unakaa aje?
Udogo wangu ndio maana ulikuwa unanishautia.
Hizi nguo hata si ni zenye nilikusaidia ulitoka nazo kwangu. Hauna hata asanti.
Oh.
Hawa ma step sisters. I regret kwa nini nilikutoa nyumbani.
Na hata sikupenda kwangu, ni wewe ndio ulinipea freedom.
Haikuwa kupenda kwako, lakini ukakataa kusikiza vile nilikwambia. Na mimi ndio nilikutoa nyumbani.
Na hata mamangu aliniambia ukweli kuwa mamako aliteka babangu.
So venye alimteka ukaamua na wewe kuja kuteka, si ndio? Ni sawa, kwangu sikutaki by the way.
Sijakuja kuteka, mimi ulinipea freedom.
Okay, tumemaliza. Kwangu sikutaki. I don't think kama niko ready kuhost kwangu tena. Uko sawa?
Hapana, tulia.
Unasahau hata wewe si dadangu kabisa. Ama unasahau wewe ni step sister yangu. Nikukusaidia nilikuwa nakusaidia. Umesahau?
Lakini hata kwa church watu kuanga brothers and sisters.
Huko ni kwa church. Unasahau huko ni kwa church. So kwangu sasa kumejaa.
Na kuna kuanga na msamaha.
Nishakusamea lakini kwangu kumejaa. I think kwangu kumejaa by the way. So nishakusamea. Kwa kila kitu nilishakusamea but kwangu kumejaa.
So kurudi kwako, Na
Hebu jaribu, hebu ongea na sisters wako pia, kama kuna mmoja atakuchukua itakuwa sawa.
Lakini sulini promise utanipeleka campus.
Hizo zilikuwa promise zenye ulifanya nikakasirika, hata nikatoa kwa roho yangu, so niliachana nazo.
Lakini ukiwa mtu mzuri si bado tu unaweza zifanya tu bado.
Siwezi, siwezi kwa sahii, siwezi.
Mbona?
Nilijaribu venye nilikuwa naweza, hiyo roho ya kanisa niliacha. Nilijaribu vile nilikuwa naweza, nilishindwa.
Ni pastor ndiye alichange mind ama?
Siwezi nikakaa na mtu hana heshima. Kazi yako ni kupati kwa nyumba yangu, hata una haya, unafanya vile unataka kwa nyumba yangu.
Lakini si wewe ndio ulikuwa unanikazia life.
Eish, nakukazia nini?
Uliniambia nisiongee na watu.
Unasahau huko ilikuwa nyumba yangu. Yes, nilikuwa usiongee na watu, ilikuwa kwangu, lazima ningekuambia vile lazima ningekupimia food.
Unanipimia food,
Hapa ni town. Hapa si huko ushago kwenye mna kila kitu ni free. Hapa ni town. Ama unasahau?
hata stima.
Kila kitu lazima ningekupimia. Hizo stima unajua tunalipa pesa. Ama unadhani ni ushago kwenye mnaona na hiyo light ya nini?
Unanipimia chakula na unataka nikuwe na nguvu za kuosha nguo zako.
Na kupimia chakula na wewe ndio ulikuwa unapika. Unaona vile wewe ni mjinga. Na kupimia chakula na wewe ndio ulikuwa unapika.
Si ulikuwa unaniambia ati hii inafaa unaniwekea viazi tatu ati hiyo ni ya lunch na supper.
Nilikuwa nakupimia chakula aje? Ulikuwa unataka nikuwekee ngapi? Huko ni kwangu. Ulikuwa unataka nikuwekee ngapi?
Hey, hiyo nguvu ningetoa wapi ya kung'arisha nguo yako?
Ulikuwa unataka nikuwekee ngapi? Sawa, sikutaki kwangu. Umesikia? Nilikusamea, enda kwenu, enda ongea na watu sisters zako, your real sisters wakusaidie. But mimi pole sana. Sidhani kama niko ready tena mimi na wewe. Uko sawa?
So umechagua familia yako kushinda familia yako hii.
Yes. Iko sawa.
Kwenyu na mwanaume mwenye umjui.
E, ni sawa mwanaume mwenye simjui, huyo mwenye ulikuwa unamtaka.
Ehe.
Si ulikuwa unamtaka hadi unafikiria sijui kila kitu.
Mimi sikuwa namtaka.
Najua kila kitu.
Ni yeye ndiye alikuwa ananitext.
Alikuwa anakutaka wapi?
Lakini hata kama alikuwa ananitaka tu kufika mbali, samahani, mimi nakuomba msamaha, nisamehe.
Hamkufika mbali. Unadhani hata sikuwa naona message zenu?
Ehe. Na niko tayari kumwacha.
Sikuwa naona message zenu ati hamkufika mbali.
Lakini kuna siku nilimtusi.
Hiyo sitaki kujua. Mlitukanana ilikuwa yenu. So we nilikuleta kwangu, ukaona bwanangu ndio mzuri, ukaona starehe zako ndio mzuri. To an extent unachukua bwanangu. Seriously.
Lakini hata bwanake singemuongelesha ukamwambie huyu dadangu ni mdogo.
Ningemwongelesha aje? Mlikuwa mnabaki na yeye kila kitu na kuamini kama dadangu, mnapeleka watoto out, kumbe mnaenda kulala na yeye.
Kati ya bwanako na mimi nani mtoto? Nani mtoto kati mimi na bwanako?
Nani mtoto aje? We ni mtoto gani na we ni mwanamke mkubwa?
Bwanako ndo unafaa uarrest bwanako. Unanielewa?
Unachukua bwanangu, unajua tumetoka wapi na yeye? Unajua tumetoka wapi?
Na mimi na wewe tumetoka wapi? Kwa boma.
Mimi na wewe tumetoka wapi aje? Mimi nimekusaidia tu. Ama unasahau wewe ni step sister yangu?
Hata kama si hata babangu pia alikupea support.
Unakuja kuchukua bwanangu.
Ni babangu.
Alinipatia support gani? Unaona vile unaongea. Ndio maana ukakuja kuchukua bwanangu.
Hiyo ofisi yenye ukiingianga ukiswim hivyo na hiyo kiti yako, ni nani alikusomesha?
Unaona vile unaongea. Ndio maana ulichukua bwanangu. Ndio maana uliamua kuchukua bwanangu.
Na hata nani ameishi kukulisha? Si ni mama yangu?
Ndio maana uliamua kuchukua bwanangu. Nasikia siku hizi hadi unataka kumzalia. Mlishaongea hadi unataka umzalie, ama unadhani sikuona hizo message zote?
Ni yeye ndiye alianza story, sawa? Na mimi nilikuwa nampeleka na Rieng.
Oh, sasa nimekwambia mwende mzae na yeye, si mtazaa watoto wazuri kuliko wangu.
Mimi nilikuwa nataka do kwake. Nilikuwa nadai do kwake, juu wewe ulikuwa unaninyima hela, sawa?
Nimeshakwambia.
Ni pesa ndo nilikuwa nataka.
Sasa ukaamua yeye akupatie pesa, si ndio?
Ehe.
Oh, sasa alikuwa anakupea ngapi? Zenye sikuwa nakupatia.
Usijali, lakini alikuwa ananipeleka out, alikuwa ananishuka nywele.
Okay, dada.
Ehe, ehe, ehe.
Well, mbona kukuombelea nyumba ukaenda kwa chokora huko?
Ah, nyumba mimi sikutaka, nilikuwa nataka tu hapa hapa pa kwako.
Hapo kwangu.
Ehe.
Sasa kwangu pole. Pole sana, chukuana na huyu mwanaume, muende mfanye, akutafutie kazi, akupeleke college, akufanyie kila kitu.
Lakini ni hiyo time. Ni hiyo time.
Uliamua yeye ndo unaweza kaa na yeye, si mimi.
Ni hiyo time. Wewe ugonge bwana mwenye ako na pesa, mimi sina. How? How?
So ukaamua uchukue bwana mwenye ako na pesa, si ndio?
Si ndio?
Ako na pesa, anakudanganyanga hizo pesa ni zake. Sasa for your information, hizo pesa ni zangu.
Ehe.
Mimi ndio ufanya kila kitu kwa hiyo nyumba. So wewe na yeye muende mchukuane, muende muanze maisha yenu. Siwataki kwangu plus yeye.
Lakini sasa alisema ananipenda.
Sawa, akupende kabisa. I don't care, akupende.
Hadi akasema wewe unamzalia watoto wa nyang'au nyang'au.
Sasa we zaa wake msmart.
Hivyo.
Hata nilishaona text mnapanga kuzaa. Well and good. Zaeni wenu mzuri, lakini usisahau anakudanganya na kuna mahali atakupeleka. Hana ini. Pesa kila kitu unaonanga kwa hiyo nyumbani yangu. Usisahau hivyo.
Na si ndo ile siku hiyo gari yenye wangu naendesha si ni yeye ndo alikununulia?
Mchukue. Alikudanganya hivyo?
Ehe.
Alikudanganya hivyo?
Eh.
Sawa. Sawa.
Na nani alipianga watoto pi?
Wacha aenda kununulia yako mzuri.
Nani alipianga watoto pi? Si ni yeye?
Na alikudanganya hivyo?
Hizo ATM zote sinaonanga ni jina yake.
Okay, ni sawa, mchukue. Hizo zote ni yeye anafanyaga, mchukue, nimekuachia.
Upiki mwanaume.
Chukua.
Unanielewa?
Naomba unieleweshe, ehe.
Umpiki. Ikifika watoto kwenda out, Uendi na wao, uko busy, uko busy, sijui ofisi, sijui meetings.
Si wewe nakupeanga pesa mpeleke watoto out mfanye kila kitu. Sasa unaongea hivyo.
Ni pesa ngapi ulinipea? Ni pesa ngapi ulinipea?
Unadhani huyo mwanaume hizo pesa anatoa wapi?
Wewe pesa hata ukinipeanga ati sijui hii ni list ya shopping, hata shilingi 5 sijai benefit. Hata sijaipata shilingi 5.
Unakula kwangu, unalala kwangu, unafanya kila kitu, unasema hujai benefit.
Ndo maana sijai nona kwako.
Sasa hujai naona.
Ndo maana sikunona.
Ona sasa hivi venye umeparara na ukiwa kwangu ulikuwa smart, angalia vile unakaa.
Ndo maana sikunona.
Ona sasa wewe unaona, angalia sasa hivi vile unakaa juu unasema sijui nini.
Juu unaongelelea food yangu.
By the way nishaamua siwezi kusamea. Mwende mkae na huyo mwanaume.
Na kama nimemkataa, juu mimi nilikuwa namtaka tu kwa season, unaelewa?
Nisha hiyo ni shauri yako, hata sitaki ku. Mtu mwenye anasamewa anakaa kama wewe. Sitaki hata kusikia stories zako.
Mimi nakwambia nikubali.
Na siku nyingine usiiniita vitu kama hizi, unasikia?
Mimi ni sister yako, unajuanga hivi ndo ni sauti yangu.
I'm telling you, siku nyingine usiiniita vitu kama hizi.
Nikubali.
Siwezi kusamea na kwangu usirudi tena. Nimekuachia huyu mwanaume.
Nikwambie kitu, nikwambie kitu.
Nishako
Utaenda east, west, north and south, mimi ndo bado ni sister yako. Na hivi ndo niko. Na unikubali hivyo.
Sister ndio kusema aje? Kwanza usisahau wewe ni step sister yangu, wewe si sister yangu.
Hata kama tumelelewa kwa boma moja.
Unasikia? Usisahau you're not my sister. Wewe ni step sister. Nimekuachia huyu mwanaume, mfanye naye vile unataka, muende kwenye mnataka, but side yangu wachana mimi kabisa na usiai niita kitu kama hii siku nyingine.
Hata kama.
Hizo msamaha zako peleka kwenu na kwa watu wenu.
Hata kama. Yaani wewe ni mstingy, wewe ni mstingy.
Sawa.
Wewe hata shilingi 5 ndo haijaibaki balance.
Nishakubali, nishakubali mama, mimi ni mstingy. Unaishi kwangu, unafanya kila kitu kwangu, saizi unasema mimi ni mstingy. Unakuja kuchukua hadi bwanangu unasema mimi ni mstingy.
Lakini si bwanako anatoboka, mimi nilimwambia atoboke.
Ni sawa. Okay, wacha katoboke huko. Utashangaa mkibaki hapo kama maskini wa mwisho.
Lakini hapana, mimi nishaachana na yeye, ndo maana nimekuja kwako.
Sitaki, sina haja na hizo msamaha.
Nishaachana na yeye, ilikuwa tu ni ile tu ile time.
Okay.
Unanielewa?
Unasikiza? Hiyo kiherehere yako na mdomo yako sikutaki tena kukusikia. Sitaki msamaha zako, sitaki.
Mimi hivi ndo niko.
Hivyo ndio uko, kaa na hivyo venye uko, enda ukaombe mamako msamaha.
Mbona ulinivumilia nikiwa home hapa kwako nawe huwezi nivumilia?
Na ukaombe sister zako msamaha. Mimi si sister yako, nishakwambia.
Ndo nakwambia
I'm not your sister, nishakwambia. Kaombe watu wenu msamaha.
mbona ulinivumilia huko home?
Kwangu sikutaki na nishakwambia kwangu sikutaki, period. Sawa dada, na usiwahi niita siku nyingine. Koma kabisa na namba yangu delete saa hii venye tunaongea. Delete my number.
Na si hata utoe jina babangu kwa ID yako.
Natoa jina babako kwa ID yako, wewe ndio ulinipatia jina babako, unasema babako hata sijui uliokotwa wapi, unakuja kusema wewe ni wa familia ati wewe ni babako.
Utoe jina yake kwa ID yako.
Ni wachana na babangu, acha kushinda hata sijui uliokotwa wapi, unakuja kusema ati babako babako.
Kati mimi na wewe nani aliokotwa?
Chukua hiyo mwanaume, chukua jina yake, weka kwa ID yako.
Mimi ndo nakufuata.
Unasikia?
Mimi ndo nakufuata.
Huyo mwanaume akupatie na ID yake, uchukue na ID yako, jina yako ikuwe kwa yake.
Na watoto wako.
Na nishakwambia, na usijaribu siku nyingine kunipigia simu.
Na wewe mume wako pia aliniambia kuna watoto wengine unaniambia ati nilikujwa like babangu, hata sijui babangu, sijui niliokotwa wapi.
Na usijaribu kunitafuta.
Na wewe umezaa watoto wangapi nje?
Shida yako nini?
Mume wako amekuvumilia sana mwanzo.
Shida yako nini nakuuliza? Shida yako ni nini?
Sawa?
Okay, jue ni mzuri akuchukue.
Amekuvumilia.
Ashanivumilia, akuchukue jue ni mzuri, sawa?
Uko na watoto wanne, wawili ni wanani?
Wanne wanakuwasha nini? Ushalisha wangapi? Hao watoto wangu wanne wanakuwasha nini?
Mwanaume ni mweupe, watoto ni weusi. Umewatoa wapi?
Nakuuliza msichana, wewe nisikuone kwangu tena. Na nishakwambia hizo msamaha zako za ujinga sitaki, unasikia?
Umewatoa wapi? Umewatoa wapi? Si eti za ujinga, mimi hivi ndo niko.
Ni za ujinga, sikutaki kwangu, nishakwambia sikutaki na sikutaki siku nyingine.
Sasa si unaona hata uko rude, niko rude.
Sikutaki na usiwahi niita.
Kumaanisha sisi ni masisters. Uko juu, niko juu.
Mi si sister yako, sawa?
We are sisters, sawa?
I'm not your sister. Enda ukatafute sister yako ukamwombe msamaha. Sister zako wote si walikukataa? Sababu ya hizi tabia zako zimeoza, nani anaweza kaishi na wewe?
Si ni wewe?
Nani? Siwezi nikaishi na mtu kama wewe.
Kama hiyo wakati ulinivumilia, mimi sasa nashindwa.
Wewe siwezi kaishi na mtu mshenzi kama wewe mwenye atumia akili.
Wewe unatumia nini? Ungetumia akili ungeninyorosha?
Siwezi. Wewe ni mpuzi kabisa, na siku ingine usiwahi niita kwa vitu za kishenzi kama hizi, sawa?
Hapana. Mimi nitakuita tena, nitakuita.
Koma kabisa, usiwahi niita na hizo msamaha zako sitaki.
Mbona?
Sitaki kabisa.
Ah, tulia.
Never, never, never. Usiwahi nipigia na udelete hiyo namba yangu kwa simu yako. Nishakwambia. Na nimemaliza, ya, nimemaliza.
Hautawahi kuja home? Umefika?
Sitaki hizo msamaha zako.
Ni kufika umefika.
Nishamaliza.
Pesa isikufikishe.
Ilishanifikisha. Ilishanifikisha.
Hautarudi ushago?
Ushago na nikirudi narudi kwenu ama narudi kwako? Nikirudi ushago narudi kwako. Madam, kuwa mpole.
Sikukuwa mpole, ukiwa juu unani expect nikuaje?
Kuwa mpole mwanamke, na msamaha zako sitaki. Midomo midomo zako na nini, koma huko kwa watu wenu, wachana na mimi, mimi si wenu. Sasa wewe na hizo usherati wako na hizo starehe zote umezunguka tauni yote, unataka kuleta kwangu? Hizo tabia zako zimeoza, unataka kuja kufunza watoto wangu?
Na si ni wewe ndio ulinitupia manguo?
Hizo tabia zimeoza na kupati na kufanya nini na kutembea na mabwana za watu, unataka kurudi kwangu?
Ah ah. Ah ah.
Unataka aje sasa?
Ah ah. Ah ah.
Hujanijibu, unatakaje?
Ah ah.
Sababu vitu zenye umefanya hata siwezi nikakukaribisha kwangu.
Mimi hata saizi nimerepent.
Kuna bwana ya mtu haujui huku nje.
Sawa?
Mabwana za watu huku nje umezunguka nao, umepati, hakuna klabu yenye ujulikani.
Nimerepent.
Unataka kuja kwangu?
Nimerepent.
Sawa, karepent huko lakini si kwangu. Kwangu never.
Nimezaliwa tena.
Kazaliwe huko tena lakini kwangu no.
I'm joined to Christ.
Hiyo ni yako na Christ wako. Kwangu
Hata pasta wangu alisema, pasta ndiye ameniambia nije kwako.
huyo ni pasta wako, nenda ukaishi kwa huyo pasta wako tafadhali. Kwangu hapana, nishasema kwangu hapana, nishakwambia. Umeniita na nimekubali kuja na nimekusikiza. Sasa chukua majibu yangu, sikutaki kwangu tena.
Hujanisikiza, umenifukuza. Umenifukuza mara ya ngapi?
Kwanza vile unakaa hivi utaenda kukaa kwa nani? Vile unaishi hivi nitatoka na wewe hapa na wewe aje ati naenda na wewe kwangu tena. Kwa hizo vitu zote zenye ulifanya ni kwa neighborhoods mpaka wanajua hizo tabia zote zenye ulifanya. Nitaenda na wewe aje? With me no no no. Kwangu hapana. Sitaweza. Nisamee, naomba unisamee.
Hautaweza.
Kwangu sitaweza.
So na saizi nimechange.
Change, just change, lakini si uko na sisters, uko na your real sisters.
Saizi hata sieki makucha. Saizi sieki makucha.
Kawaombe msamaha. Hizo kucha na nini kaekee huko kwako.
Sai naendanga hadi church, naenda Bible studies.
Kwangu we enda church kwa for your own benefit, enda church. Ni vizuri, lakini kwangu sahii kwanza kwangu kumejaa.
Sai hata nilikuwa nataka kujoin church yako.
Church yangu ndio tunahitaji washerati, watu wa kuchukua mabwana za watu. Pole sana dada. Saidi yangu I'm sorry. Nimefurahi umeniita, hata mimi nimefurahi kukuona. Ni muda mrefu by this sijakuona.
Na wewe si kuna siku ulipigana na bwanako eti kuna neighbor mwingine kuna neighbor mwingine alikuwa anakutongoza?
So nimefurahi kukuona. Shida yako nini? So shida yako nini?
Eh?
Yes, nilipigana, alafu shida yako nini?
Baba KJJ si alikuwa na
Alikuwa shida yako. Shida yako nini nakuuliza? Shida yako. Unaona umbea yenye uko nayo, sikutaki kwangu madam. Sikutaki kwangu, nishakwambia.
Majirani umepigana na wao ngapi?
Umbea yako sikutaki kwangu.
Ati mabwana za watu, mamako alichukua bwana mamangu.
Period. Sasa wewe ukaamua uchukue bwanangu sababu unasema ati sijui, sikutaki kwangu.
Wewe hata kwa ofisi wanakuhofia sana kwa mabwana za watu. Kama ni mabwana za watu, wewe ndo ni wa kwanza, sawa?
Sawa madam. Haya.
Wewe ndo ni wa kwanza, wewe ndo ni moto.
Sawa, kwangu usikanyage.
Na tena nimeichukua kwako, wewe ni mkubwa wangu na nimeichukua kwako.
Nishakwambia. No worry.
Niliona ukiifanya, sawa?
Sawa. Nishasikia.
Baba JJ na mama JJ juzi walipigana. Eti sijui baba JJ sijui nini. Kumaanisha hata wewe uko na masponsor. Sasa hata mimi nimechukua kwako. Nimeona ukiifanya. Sasa hata mimi naifanya.
Wewe ndio mtu unataka kusamehewa wewe? Wewe ndio mtu umekuja kuomba msamaha.
Hapana, mimi nakwambia ukweli, mimi naongea.
Sawa, sikutaki kwangu.
Si eti unitaki.
Nishakwambia sikutaki kwangu madam.
Juu nasema ukweli. Aya, nishajua ni ukweli. Ni ukweli.
Nikupate kwangu mwanamke, nikupate kwangu.
Ni ukweli, ehe.
Ni sawa.
Hata kwa ofisi, ehe. So
Kupate kwangu. Kwangu sikutaki kabisa.
kwa ofisi sijui nasikia Mr. sijui nani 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 wako. No wonder bwanako pia anahanya.
Hii ndio umenitia hapa.
No wonder bwanako pia anahanya.
Nakuuliza, hii ndio umenitia hapa, unijibu.
Unahanya akihanya ni wewe ndio ulinifunza.
Shida yako nini? Tunahanya kwetu, wewe unasikia vibaya kwa nini?
Nikitoka ushago nikijua wanaume.
Hadi unalala naye ndio maana unasema hivyo, hadi unafurahi kulala naye.
Ni wewe ndio ulinifundisha.
Ni sawa.
My neighbors, my office, at least mimi wangu mmoja tu mwenye umesema ati sijui bwanako bwanako. Afadhali.
Sawa, kwangu
Afadhali. Unasikia?
nishasikia. Madam, na siku ile utaniita.
Afadhali one.
Siku ile utaniita tena vitu za kishenzi kama hizi kuja kuniambia ujinga.
Afadhali one. Lakini wewe mwalimu wangu. Mwalimu wangu.
Sawa, nikome, unasikia?
Mwalimu wangu.
Ushanisikia, nikome kabisa, sawa?
Wewe ni teacher wangu.
Haya, siku ingine we madam, hebu tuheshimiane.
Na ni wewe ndio umeniharibu. Unajificha tu kwa ofisi ati ofisi, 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 ofisi.
Tuheshimiane, sawa? Na siku ingine ukiniita vitu za kishenzi kama sikutaki kwangu, period, nishakwambia.
Hakuna kazi yenye unafanya, wewe unajifunika kwa ofisi.
Ongea vile utaongea, lakini sikutaki kwangu.
Unajificha kwa ofisi.
Shamaliza.
Unajificha kwa ofisi. Wewe ni mwalimu wangu na nimechukua tabia zako, sawa?
Sikutaki kwangu, nishamaliza. Sawa.
Ni tabia zako ndo nimechukua, nimezi inherit.
Okay, lakini ongea kila kitu lakini kwangu usikanyage.
Nimezi inherit. Na tena venye unaniongelesha hivi, hata mimi nitaongelesha mdogo wangu hivyo, sawa?
No problem. Vile utafanya.
Ehe, you follow the leader.
Okay.
Hii ndo ni example yenye unatupea nyumbani, si ndio?
Uzuri wewe si sister yangu, wewe ni kitu iliokotwa huko sijui wapi. So you're not my sister, hata sijali ati unaongea ati sijui unafanya nini.
Uliokota wewe wako uliokota wapi? Wewe umeokota wangapi?
Bora nisikupate kwangu.
Umeokota wangapi?
Ongea vile utaongea, bora nisikupate kwangu. Nikakupata kwangu wewe, utashangaa.
Hata huyu bwanako amesema bwanangu, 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 bwanako alikupata ukiwa vajo? We. Holy Mary. Holy Mary. Wewe ndo ni Holy Mary.
Madam, hiyo kiburi yako na ujinga yenye uko nayo, unaona hiyo ujinga uko nayo na kiburi ndio umeparara kama sijui nini.
Hata mama ya Yesu mwenyewe ndiye aongeangi hivyo.
Sababu hiyo kiburi na madharau yenye haiwezi kukusaidia.
Nikiwa kwako niliparara kiasi gani? Nikiwa kwako nilikuwa nakaaje?
Wewe sasa hivi unakaaje?
Skeleton.
Hebu jiangalie unakaaje for real.
Ha?
Unakaaje? Jiangalie tu vile unakaa.
Na wewe change gani umekuwa nayo so far?
Change gani? Mimi unaona niko na shida.
Change gani?
Vile unaangalia unakaa shida. Wewe unakaa shida hadi umeparara sijui unafanana aje. Na next time usiwahi niita vitu za kishenzi kama hizi. Never try. Usiwahi tafadhali. Niko na vitu mingi za kufanya. Unajua sasa nimefunga kazi. Unajua hivyo?
Hata.
Usiwahi niita ujinga kama hizi tena siku nyingine. Na usiwahi niomba ujinga msamaha zako za ujinga za kuja kugombana hapa.
Umekuja kuomba msamaha, umekuja kujiinua juu.
Si kujiinua. Ni wewe ndo unajifanya sukari, unajifanya sukari, sukari model, sawa?
Ah, wewe usi oh. Sasa unanitafuta nifanye nini?
Model, model.
Madam, unanitafuta nifanye nini?
Si lazima unone ndo ukue na afya.
Wewe uko sawa, maisha yako iliendelea, unanitafuta unaniita hapa nifanye nini?
Ehe.
Umeniita hapa nifanye nini?
Ni hiyo tu bond ndo nilikuwa nataka, hakuna kitu kingine.
Wewe ni mpuzi sana na usiwahi ni bond ya nini, usiwahi niita wewe.
Ni hiyo tu bond ya sisterhood.
Biashara yangu na wewe ilisha, period. Usiwahi niita vitu za kishenzi kama hizi siku nyingine.
Hatuko na afya, hatunaishi poa.
Never call me.
Unaishi poa na nyumba yenye ulikuwa ndo hey.
Naishi poa of course. Naishi poa of course. Wewe umeparara hata sijui una hata mahali pa kulala. Angalia vile unakaa. Ulilala wapi kwanza, unakaaje? Ulilala wapi? Ona vile unakaa. Umeparara, umeparara, nilitaka nikusaidie. Angalia vile unakaa. Una hata mahali pa kulala.
Ni nini ulinifunza wewe?
Hata kukula ulikula lini mwisho madam?
Ehe. Wewe hata nikikuchunguza hii kunaona kwako ni afya ama ni ya ugonjwa?
Ni ugonjwa.
Eh?
Wewe na kukonda yako ni ugonjwa ama ni afya? Wewe ni mpuzi, wewe ni mpuzi.
Petit. Petit.
Si kupenda kwako madam.
Sawa? Petit.
But usiwahi niita vitu za kishenzi kama hizi, unasikia? Na kwangu sitaki mtu. Mimi kwangu kumejaa na kumetosha, watu wenye wako huko wametosha. Sitaki mtu tena.
Mbona unaendanga gym? Unaniambia ati nimekonda.
Tafadhali.
Na wewe mbona unaendanga gym?
Gym yangu haikuhusu madam, gym yangu haikuhusu, haikuhusu, haikuhusu.
Unaenda kazi, unalala na mabwana za watu ili uende gym, my friend.
Sawa, nishasikia na siku nyingine usiniite vitu za kishenzi kwa sababu sitaki msamaha zako tena.
Eti unaenda gym.
Period.
Suaje, acha gym. Si uko na afya, mwenye ako na afya aendi gym, mimi siendangi gym juu niko na afya.
Sitaki msamaha zako tena.
Nini naenda kutafuta kwa gym?
Sitaki msamaha zako tena siku nyingine.
Ati unataka kukonda.
Nishakataa, nishakataa.
Kukonda. Ehe.
Nishakwambia msamaha yako sitaki. Na nishamaliza.
So huwezi nisamehea? Juu nimekuambia ukweli.
Sina haja. Sawa, umeniambia kweli sikutaki kwangu.
Umalaya ilitoka kwako. Hata umenionyesha example mbaya.
Wewe naweza kukuchafua hapa.
Unichafue na unaniendanga gym, si ndio?
Tuheshimiane. Msamaha yako sitaki. Gym yangu haikuhusu, period. Story mingi sitaki. I need peace. Sitaki mambo yako.
Ati nini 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 nini. Mbona unaenda gym? Unaenda kutafuta ukonde. Ukonde, my sister.
Nishakwambia msamaha zako mimi sitaki tena, na siku nyingine usiniite hapa vitu za kishenzi kama hizo.
Vitu za kishenzi gani? Mimi hata ni bondo ndo nilikuwa nataka.
Nishakwambia na nishamaliza. Hizo mambo zenye bonde ya nini?
Eh?
Hizo mambo zenye unashinda ukiongea, unaongea vibaya, unaongea vibaya, mara bwana wa mtu mara nini.
Bondo nilikuwa nataka. Sawa? Wewe umenini na wangapi?
Please tuheshimiane kabisa. Mimi achana na mimi kabisa. Na msamaha zako sitaki, sitaki msamaha zako kabisa.
Ehe. Ehe. Ehe.
Msamaha zako sitaki.
Ehe, endelea.
Na usirudi hizo mambo unakuja hapa kunipasha vitu na kupoint nini?
Na usiwahi ni point na hizo mkono usini point na mikono zenye zinabaiwa.
Na kupoint naweza nikakuchafua saa hizi.
Usini point na mikono zenye zinaoshwa na baso ya 150.
Hebu mwangalie vile anakaa, usiniletee siku nyingine nitakuchafua wewe.
Ah, wewe ndakufunua, ndakufunua.
Na siku nyingine msamaha zako za ujinga sitaki.
We, hata mimi nikome.
Nikome kabisa na usiniite vitu za kishenzi kama hizi.
Nikome, nikome. Kishenzi kinini?
We, usiniletee.
Wewe uko na nini?
Mwangalie vile anakaa.
Uko na nini?
So nimeongea na sister yangu na si mtu anaweza saidika. Nimeamua kila mtu akae maisha yake. Tutakutana wakati mwingine.
Nimejaribu kuongea na sistangu na ni kama pesa imemgeusha akili, hataki kunisikiza, ako juu na najua sisi wote tuko na temper same, hataki kukubali hiyo, lakini yote naomba Mwenyezi Mungu kuna siku tutakuja kuelewana na nisamehe.